Sababu ya thawabu inatoka sababu yake kufanya hivyo. Wewe unaona kila ukiona mahala ala unasema juu tu. Na ndiyo maana hadithi ya Waili walioisoma, sallaitu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadahu lyumna ala yadihi lyusra ala sadrihi, watu wakaelewa mikono waeke huku kwa sababu ya ala. Kila akiona ala na tafsiri juu tu. Katika kitu wanachoita watu wa balagha katika ile wanaita nini ile muhassinati albadiia, kuna kitu kinaitwa tafannunu lughati. Kwa nini neno moja linajirudia? Ni kuonesha hapa hakuna tafannunu lughati, hapa kuna tafannunul maani, sio lughati. Niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa nimeona mkono wa kulia kaweka juu ya mkono wa kushoto, ala ya kwanza, fawadaa yadahu lyumna ala ya kwanza ndiyo dharfia fauqia. Mkono wa kulia ameweka juu ya mkono wa kushoto, ikaja tena ala sadri. Je, ni ala ile? Sehemu ala makana sadrihi, ala sadri aima, sehemu ya kifua. Usihangaike huku. Suala la hadithi hii na ile hadithi nyingine kwamba Mtume kasali mkono wa kulia kaweka juu ya mkono wa kushoto chini ya kifua juu ya kitovu, hadithi mbili hizo, sio? Ayo masala ipi sahihi ya masala mustalahul hadithi? Mimi nazungumzia maana. Wewe ulipoona juu, maana juu ya kifua huku unatafuta kukorofuka bure, hujaelewa. Allah atuongoze na atufungue uelewa. Lakini nataka niwaambie kawaida ya chumba, ukiacha kufagia kila siku, baada ya miezi 6 huwezi tena kufagia. Basi na ilmu ndio hivyo hivyo, kadiri unavyosoma unatakiwa utwalie mie huku. Ukisema nitatwalii kesho, utamuona mwenzio mchawi. Huyu anawezawezaje? Mwenzio akishasoma anakwenda anatwalii. Nirudie.